Hello guys, kuja tuangalie maneno ambayo hutumika ya kimapenzi, kimahaba. We are learning Swahili and English, so you are welcome. Let us start in English and Swahili. Mapenzi in English is love. True love in Swahili is penzi la kweli. Lover or partner ni mpenzi. Mpenzi, it is lover. Partner also it is mpenzi in Swahili. Kupenda ni Kiswahili, to love in English. Do you see? Kupendwa in Swahili. To be loved in English. Feelings in English. Hisia ni kwa Kiswahili. Romance, romance in English. Mahaba in Swahili. Kiss in English. Busu in Swahili. So we are handed to number 8. Let us go on number 9. Twende kwenye namba 9. Okay, this one. Kukumbatiana means hugging, hugging, trusting each other in English. In Swahili is kuaminiana. Kusaliti in English to be betray, betray. To abandon ni kutelekeza. To abandon, kutelekeza. To break someone's heart, kumuumiza moyo mwenza wako. Jealous ni wivu in Swahili. Marriage in English. Ndoa in Swahili. Okay, tumeishia namba 15. Let us go on to 16 number. Thank you very much. Don't forget to subscribe. Usisahau kusubscribe ili tutakapotoa masomo mengine uwe wa kwanza kuyaona. Please. Tulishia namba 16. We have ended to 16 number. So let us go on. Engagement ni uchumba. To meet, kukutana. To flirt, to flirt, to propose love. You can say in Swahili, kutongoza. To flirt or to propose love ni kutongoza. Don't say approach. To love each other. To love each other means kupendana. To kiss each other, kupigana busu kwa kila mmoja. To break up, kuachana. So we have ended to number 21. So let us going on to another number. Nikukumbushe, usisahau kusubscribe. Tunaomba subscribe ili tutakapotoa masomo mengine uwe wa kwanza kuyapata. Sawa, namba 22, forgiveness, msamaha.
Compassion, huruma. Kuvumiliana is to tolerate each other. To ask forgiveness, kuuliza msamaha au kuomba msamaha. To be engaged, kuchumbiana. To get angry, kukasirika. Happiness, furaha. Understanding means maelewano. Understanding means maelewano. Okay, let us going on with the number 30. Number 30, break up, end of or relationship in Swahili means kuvunjika kwa mahusiano. Break up, end of relationship. End of relationship or break up or break up relationship or end of relationship means kuvunjika kwa uhusiano. In case of Swahili, love promise, ahadi ya mapenzi. Reconciliation, reconciliation, maridhiano. What? Maridhiano. To make love, kukutana kimapenzi. Kukutana kimapenzi, yani mwili kwa mwili, body to body. Sweet words, maneno matamu. Sweetheart, mtoto wa moyo. Okay, let us go on with the number 36. Number 36. Okay, number 36 is like this. Misunderstanding, kutoelewana. Communication, mawasiliano. Mwanandoa, spouse. To meet someone, kumkumbuka mwenza wako, mtu mwingine. To care for someone, kumjali. Thank you very much. Na kama hujajiunga kwenye YouTube yangu, wewe ambaye uko TikTok, naomba nenda katika bio, kuna link ama search Teacher OG YouTube, you will get more lessons utapata lakini don't forget to subscribe. Thank you very much.